The clerk is an habitual absentee from the office and only appear when he is advancing his personal interest and agenda, which are largely corruption related. The NHIF, NSSF, LAP Fund, both voluntary and gratuity, hereby referred as a statutory deduction for the county assembly fraternity, are not remitted on time, which has untold suffering to the staff and the members of the county assembly. The assembly loan not paid, rendering loaners to appear in the CRB tarnishing list, the assembly loaners' integrity. Members are also aggrieved by virtue of the allowance not being paid on time, which has demotivated them. The Controller of Budget report for the financial year 2022-2024 has 2023, sorry, 2022-2023 has indicated that funds designated for MCA for car grant have been remitted. However, this fund have not been disbursed to the members of the county, to the sum of the members of the county assembly as to date. The unclear and opaqueness in the process of tendering is another issue. The clerk, by virtue of his position, has employed staff who are related to him, portraying the character of nepotism. Hii ni fraud cases. Iko sheria ya kufuata. Tutaenda kwa EACC, kwa DCI wa investigate ile kitu tumeraise hapa, kwa sababu tuko na substantial evidence ya kuonesha hizi vitu zinafanyika na watu wamenyamazia.
Yale mambo, ile mtu ambaye amemaliza county assembly, it's clear ni clerk. So sisi tumeelekeza hayo maneno kwa counting officer ambaye ni clerk. That's why tumeandika barua, tumeleta leo statement kwa assembly, nimeleta statement kwa assembly kuuliza the board wa act haraka iwezavyo, na tumepeana mpaka Monday ultimate. Wasipo act, ana assembly iko na nguvu ya kuact. Tuna uwezo ya hata chairman, tumeaddress kwa chairman ya assembly ambaye ni speaker. Speakers ambaye ni chairman na board wasipo act, county assembly members wako na uwezo ya kuleta motion ya removal. So as assembly, hii ni serious matters. Staff wetu wa county assembly wanapitia shida. Kuna wale walichukua loans na hizo loan ambayo inakuwa deducted kwa payslip haijakuwa remitted. So staff wanaingia kwa CRB fraud, default.
Watu wamechukua loans, watu wako na familia, wamenyima familia yao pesa, wamechukua loans. Hiyo loans inafaa kulipwa, at the end of it hiyo pesa ipelekwi. Hiyo ni human rights violation, kwa sababu inaumiza sana kabisa. Mimi sitaongea mengi, hii ni haki yetu tunaongea, hatu fight anyone. Kama haki yetu tunapewa vizuri vile inatakikana kupewa, sisi hatuna shida na kazi yetu itafanywa. Hapo nje watu wanaona assembly imekufa, lakini ile shida tunadhulumiwa hapa, outside people hawajui.